Kwanza Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa, mambo ni shega kabisa, tuko poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, yuko anatupigania, tunashukuru Mungu.
Kuna kitu Da Young Africa wiki iliyopita amekifanya kitu kikubwa sana katika historia ya soka ya nchi hii. Ameenda Mbeya kwenda kutambulisha makombe yao ambayo wameyapata msimu uliopita, na tumeona mashabiki walivyoamka katika jiji la Mbeya mpaka Kyela. Unaizungumziaje kwanza swala hili?
Huo ni muendelezo wa ule usmati wa Young Africans ambao wamekuwa nao miaka karibuni tangu tuamue kufanya mabadiliko. Na mabadiliko ni kwenye nyanja nyingi, kwenye engo nyingi, na moja ya nyanja hizo ni hiyo kuhakikisha kuna kitu kinaitwa fan engagement. Sijui umeelewa? Yaani kwamba shabiki anahusiana vipi na klabu moja kwa moja. Sijui umeelewa? Ndio maana unakuta mashabiki wa Young Africans wanajifeel kuwa wanachama moja kwa moja, wanajifeel kuwa watu wa muhimu katika klabu yao kwa sababu ya vitu kama hivyo. Fan engagement inamfanya shabiki moja kwa moja ahusike na mambo yote ya klabu, aidha mafanikio magumu, mazuri, mema, yote. Lakini pia inamfanya ajisikie, sio kwa kulazimishwa, kwa utayari wake kuona kwamba ana kila sababu za kuchangia tofali la ubingwa, kulipia kadi yake ya wanachama, kununua jezi, kujitokeza uwanjani. Hiyo yote ndio inayofanya kwamba hiyo ni issue inayoitwa fan engagement. Sasa hiki ni mwendelezo. Tumekuwa badala ya kuchukua makombe matano mfululizo msimu huu, tumeamua kurudisha kwa washabiki wetu, kwa wanachama wetu. Sisi kama wanachama ambao tunaipambania Young Africans tupo nayo katika nyakati zote, tuweze kufeel yale makubwa au mazuri ambayo tumeyavuna kwenye msimu husika. Kwa hiyo tulianza Geita, tukaenda Iringa, sawa, ikaja ratiba Mwanza, sijui umeelewa. Lakini pia tunaona juzi ikawa Mbeya, na nadhani wiki ijayo itakuwa Dodoma, sijui umeelewa. Ni ratiba ambayo imewekwa. Kwa hiyo katika ile moja ya ratiba ya juzi tulikuwa Mbeya kule kwa ajili ya kuhakikisha watu wa Mbeya, sawa, kanda ya Mbeya, nyanda za juu kusini, waweze kuyaona yale matunda walichokipanda msimu uliopita. Matunda ya kikosi bora, uongozi bora na mashabiki bora. Wakaone matunda yake kwamba tumewasaidia kuweza kupata makombe matano msimu ule, kumfunga Simba mara tano mfululizo, lakini pia kuchukua kombe la ligi mara 31. Si umeelewa? Hivyo ni vitu vikubwa. Kwa hiyo tumeamua kulipeleka kule. Na jinsi Young Africans walivyokuwa hawana jambo dogo, watakapofika sehemu, maana yake ni kwamba kokote walipo wao ni nyumbani. Yaani Yanga bwana, utakapowakuta ujue eneo hilo wataliteka kwa muda huo. Na ndio kilichotokea kule Mbeya. Stori zote zilizimwa, taa zote zilizimwa, ikawaka Mbeya na Young Africans na makombe matano. Ndugu zetu nao walijaribu kwenda kufungua wiki yao ya hamasa kule maeneo ya Iringa, sijui Njombe.
Na wamesema kwamba kama Yanga wanataka kuzima ishu zetu, kwa nini sasa Yanga wanafanya hivyo?
Sasa sisi sio kama issue ya kuzima, sisi ni ratiba ambayo ilikuwepo na nimewatajia hapa mpaka ratiba inayokuja, manake ni ratiba, yani Yanga wapo kwenye ratiba yao. Lakini pia tunashuhudia baada ya wiki mbili tena Zanzibar, ikitoka Dodoma Zanzibar. Yote hao ujue ni ratiba iliyokuwepo. Tofauti yetu sisi tunapokutana na mashabiki wetu tuna cha kuwapa. Yanga wanaonesha makombe. Bana, kombe hili hapa, ngao ya jamii hili hapa, kombe la nini la Muungano hili hapa, kombe la NBC hili la CRDB hili ni Toyota Cup, si umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans wanacho kitu cha kuwafanya wakusanyike kwa pamoja na kufurahika, kwa sababu kuna vitu wanaviona kama klabu. Shabiki hana kitu anachonufaika nacho zaidi ya mafanikio ya timu, sawa, timu inaposhinda na makombe, na ndio kitu ambacho tunawapelekea mashabiki wetu. Wao shida inakuja moja, unaenda sehemu unakusanya watu wanaacha shughuli zao, huna cha kuwaonesha. Unawaonesha nini?
Jezi
Kombe mara ya mwisho Simba kuchukua, mtoto wa miaka 5 sasa hivi hajawahi kuona Simba ikibeba kombe. Si unanielewa? Unaenda kuonesha nini? Fuvu.
Baada ya kutoka kwenye wiki ya Simba Day, Simba wamekuja wamezindua jezi pale Superdome. Jezi yao inaonekana jezi nzuri sana mtandaoni, na ni jezi ile ile ambayo ilivuja kama wiki mbili au wiki moja imepita. Hebu izungumzie kwanza jezi ya msimu ujao ya Simba Sports Club.
Bwana uje Simba mimi ni mtani wangu, sawa, na kitu ambacho wakijui Watanzania na inabidi wajue kuanzia sasa, hata wanaoingia kwenye mpira sasa hivi wajue kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi, sio maadui. Sifa ya mtani ni kukosoa, sifa ya mtani ni kubeza. Kwa hiyo Simba akiona jambo langu ambalo lina weakness, yeye atalibeza, na mimi nikiona la wake nitalibeza. Na mimi nina utani na Simba Sports Club. Maana yake nini? Ninavyoamua kuiataki Simba na ataki kila kitu kinachomuhusu Simba, kwa sababu siwezi kwenda Serengeti nikamchukua Simba nikaanza kubishana naye wala kumtania. Nitakachotania ni Simba huyu wa Dar es Salaam, ni Simba huyu wa Kariakoo. Sasa Simba yule wa Kariakoo amezungukwa na vitu vingi ndio anafanywa kuwa Simba. Kwa hiyo hii ni taarifa nawafikishia, kwa sababu Manara TV ni moja ya chombo kikubwa cha habari hapa nchini. Kwa hiyo naamini litafika mbali. Unapoamua kuwekeza au kudhamini Simba na Yanga, kubaliana na yote. Utani umeukuta mdhamini yani uliikuta Simba na Yanga wakiwa watani wa jadi. Hata hivi vyama vimeikuta Simba na Yanga tayari ipo mpaka zikapambania uhuru wa nchi hii. Sijui umeelewa? Sababu Yanga tulianza tukamwanzisha mdogo wetu tukamtoa kwenye mbavu zetu. Maana yake nini? Hatutaki watokee watu kuja kutuulia utani wa jadi, hatutaki kuja watokee watu waje watugawe, hatutaki waje watokee watu waje watuchonganishe. Sisi ni watani wa jadi. Hivyo basi, sisi Young Africans tunavyomtania Simba, sawa, tunamtania Simba mtani wetu, tuna haki na mamlaka zote hadi serikali inatambua. Sasa wewe unayekuja unasema tunachafua jezi ya Simba, sisi tunataka tukuulize, mimi nataka nimtanie wapi Simba? Simba anatania jezi yangu, Simba anatania uongozi wangu, Simba anatania mashabiki wangu. Kwa nini sisi Simba tusiwatanie mashabiki wao, viongozi wao, pamoja na Simba yenyewe na hata jezi zao? Ni mtupangie. Sisi hatutoogopa na wala hatutokubali kutishika. Sisi tutaendelea kutaniana, kwa sababu kama umeamua kuja kuwekeza kwenye vilabu hivi, kubaliana na swala linaloitwa utani. Umetoa jezi za ovyo, tutasema. Ukitoa jezi nzuri na kaa kimya na sifia zangu. Lakini umetoa jezi za ovyo, lazima niseme. Kwa nini uwekee watu mafuvu? Jezi ile leo hii huwezi, kama una mtoto mdogo nyumbani huwezi ukanunua. Mtoto atakuwa analia usiku, mtoto atakuwa analia, wewe unajua mtoto anaoma na malaria, kumbe lile fuvu linamtisha. Sasa Jayrutty anakuja kwenye mpira anataka kutiatia watu biti kwamba oh, sijui ni hapana, hizi ni Simba na Yanga, utani ndo maisha yetu. Walichana picha ya Engineer Hersi chwa. Sio, umeelewa? Sisi tukalichukulia kama utani, tukamvisha Mo kibwebwe, tukamvisha kijola, Ule ndio utani wa Simba, na hujamuona Mo kasirika, hujamuona GSM kasirika. Hiyo ndio Simba na Yanga. Sio, umeelewa? Wametoa jezi zao, tuna hataki kwenye jezi zao. Sio, umeelewa? Kitu ambacho kimewakosa ni kitu kinaitwa confidentiality, usiri. Au nimekosea ndugu yangu? Wao wanatoa jezi, wana mpango wa kutangaza jezi. Kabla hujaitangaza jezi yako tayari umeshaivujisha. Maana yake pale kitu transparent hakipo. Si umenielewa? Unajua wana Simba wengi elimu hawana eh? Kwa hiyo sometimes natumia na najaribu kuwarahisishia, ndio maana naongea sana Kiswahili.
Wamekosa usiri.
Wamekosa usiri. Wewe una jezi haijatangazwa, wewe tayari ishafika mitandaoni. Na cha ajabu kilichonisikitisha siku ya jana pale Superdome. Mimi nilipita bwana kwenye heka zangu, sio jana Jumapili. Nimepita kula zangu upepo kule, napita pale bwana, nikaamua nichukue zangu kivideo kama kawaida niwatanie watani. Bwana nikapigiwa simu bwana jana. Watu wakanichimba biti, ole wako, tumekuona umepita hapa Baraka Yanga, na ole wako tuone kitu cha tofauti. Kaambia msinipige biti. Msinipige biti. Mwisho wa siku wameenda kukusanya watu kuanzia saa 1, uzinduzi saa 5, jezi saa 3 zinauzwa mitandaoni, zimetapakaa jezi mitaani zipo zinatapakaa. Lack of professionalism. Unaona kabisa lack of smartness. Unaona hakuna uadilifu.
Sasa uadilifu upo wapi hapo, kwa viongozi, kwa nani?
Kwa viongozi wao, mashabiki zao, benchi lao la ufundi na hata wachezaji. Unajua Yanga kama Waisraeli, Yanga kama Marekani, popote kwenye nchi yoyote dunia hii ana bezi yake, ndio Young Africans. Vilabu vyote hivi mimi nina watu wangu. Si umeelewa? Kwa kitakachofanyika kwenye kilabu chochote Tanzania hii, sawa, jua Yanga taarifa ninazo.
Hadi kwa mtani Simba.
Taarifa ndio maana unaona nimeipata jezi yake, hata yeye hajaizindua, si tumeipata. Sasa sisi tulikuwepo kule, maana yake tuna watu wetu. Sasa jukumu ni lao kumtafuta. Sasa kama wewe unaweza, mwanze kumtafuta Muisraeli Tanzania, muweze kumtafuta Marekani Malawi, mwanze kumtafuta Muisraeli Afghanistan, ndio utajua Yanga ni nani. Sio, umeelewa? Wanakosa njaa ndogo ndogo zinawaponza, wakipejezewa bahasha tu wanavujisha. Sisi tushajua weakness kwa tunaishi nao, ndio maana sasa hivi hakuna kipya kitatoka. Wanazindua jezi jana, jezi mtaani zishatapakaa, watu wote wanazijua jezi. Ni aibu. Lakini angalia Young Africans, Hata kiongozi wa Young Africans alikuwa hajui jezi ya Yanga ni ipi. Jezi watu wamekuja kuishuhudia siku iliyozinduliwa na ndio siku iliyouzwa. Ile ndio professional, ile ndio strongness ya idara ya habari ya Young Africans pamoja na viongozi wake. Kwa nini msiwapongeze? Vyombo vya habari mnajifanya kupita pita vitu kama hivyo. Pongezeni Young Africans katika habari issue kama hiyo, transparency. Umeelewa? Confidentiality tunayo. Wasifieni kina Ally Kamwe, kina Privadinho, kina Alwata na Blazizi. Wasifieni kina Engineer Hersi Saidi kwamba kazi mnayoifanya ni kubwa. Mnaweza kutunza vitu vyenu, vya ndani ni vya ndani. Huo ndio mfumo wa mabadiliko ambao Young Africans tunaendelea kuupitia na tunaelekea mwishoni. Si umeelewa? Hawa wana vitu vya kujifunza. Unapoivujisha jezi, maana yake unaliua soko la jezi yako. Maana yake unapunguza ile affinity, ile hamu ya watu na ile jezi, na kile ndio kinachofanya watu wanunue jezi. Sasa leo hii mtu jezi kashaiona wiki mbili nyuma, anakuwa na amnayo wapi? Watu washagundua jezi kuna hadi fuvu kwamba limewekewa QR code lile fuvu. Kumbe ubunifu wa msimu huu wa jezi za Simba ni kuweka lile fuvu ambalo limewekewa QR code. Ile QR code maana yake hawa watu wana tabia ya kukosa furaha msimu ukianza. Kwa hiyo watumie lile fuvu na ile QR code kuskani. Wakiliskani lile fuvu, wakiskani ile QR code, fuvu lina tabia ya kuwachekesha na kuwatengenezea furaha ambayo hawapo nayo. Ndio siri ya ile fuvu pale.
Baraka, tunaelekea tarehe 12 ambayo Yanga wanaenda kuadhimisha siku ya wananchi, mechi dhidi ya Bandari ya Kenya. Imekuwa kawaida kwa Yanga kutojaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Niambie labda mwaka huu nyinyi kama wananchi, nyinyi kama influencer, mmejipanga vipi ili kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza mkituambia imekuwa kawaida, mimi nabisha. Kwa sababu tumeshuhudia mechi za Mamelodi hapa, watu tumejaa. Tumeshuhudia Yanga Day iliyoisha, watu wamejaa uwanjani. Kwa hiyo mnapojaribu kuongea hivyo, tunashindwa kuelewa. Unajua tofauti yetu sisi na wao ni usmart. Sisi hatuangalii ili mradi watu wajazane. Sisi tunataka mashabiki watokee, lakini mashabiki wenye morali na wenye kuichangia timu yao. Ndio maana viingilio vyetu kwanza vikubwa. Maana yake utakayemuona kaingia pale kashika nafasi za watu wawili mpaka watatu wa Simba. Wao wanaweka viingilio hadi 3000, si kiingilio kidogo ni 10,000. Maana yake nini? Yanga Day au siku ya mwananchi ni siku iliyotukuka, tunaipa hadhi kuanzia shabiki inabidi aipe hadhi, sio kumshawishi shabiki kwa kumwekea kiingilio kidogo akajazane. Simeelewa? Tunahitaji kuona kweli mashabiki wanaipenda timu yao, wanajitoa, na ndio maana unaona viingilio vyetu vikubwa. Wao wana hadi fungulia mbwa, sisi hatuna. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga Day au siku ya mwananchi itabaki kuwa siku ya mwananchi, na sisi tuna vitu vya kuonesha kwenye siku ya mwananchi. Watu watajazana uwanjani, unawaonesha nini? Mimi nitaonesha makombe yote matano, nitapitisha historia yangu ya kumfunga mara tano mfululizo, kombe la 31, nitaonesha wachezaji wangu sajili za kibabe nilizozifanya msimu huu, Musa Balakonte, Mohamed Doumbia, Andy Boyeli, Celestine Oka, dogo bwana mdogo yule anaitwa nani? Koumalasain. Kuna huyu mtoto wa watoto wadogo wa Kitanzania hawa, Offen Chikola, Andy Bunjon, Casemiro. Unaenda kuwaona live. Wewe unaenda kuwaona nani? Mcheza baikoko wa Mombasa? Unaenda kumuona nani? Waogeleaji wa Misri. Watu wameenda kufuata kwenda kuogelea Misri, watu wameenda kupiga picha kwenye mapiramidi. Msimu ukianza mnaanza GSM, GSM. Saa hizi kelele hamna. Wala usikeleza Mangungu. Jana walikuwa wanafurahiga nayo, wanapiga hadi makofi. Msimu ukianza tu dazi zikianza kutembea utasikia Mangungu, GSM. Hasa hawa ndugu zetu. Hawa ndugu zetu nawaambia msimu huu akianza kuleta chokochoko, tunamuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan awatimue. Kwa sababu hawezekani. Wamekuwa watu wa manunguniko, malalamiko kila siku. Kwa nini? Sisi wa Tanzania furaha yetu ni mpira. Sijui umeelewa? Sisi furaha yetu ni mpira, ndio sehemu tunaojiachia, tuko huru, hatubani na yoyote, tunataniana, tunacheka, tunazomeana, tunazodoana, huku tuna uhuru wote. Sijui umeelewa? Kwa sababu tunaijua nchi yetu kipaumbele ni amani. Sawa? Sisi masuala ya kuhatarisha amani au kuleta shida za hatutaki. Sisi tunataka tubaki kwenye upande wetu wa furaha ambao ni mpira. Kwa hiyo
Na Baraka, hapo hapo katika mechi ya Simba na Yanga. Tumeona tarehe 16 kutakuwa kuna mechi ya Simba na Yanga ya ufunguzi wa ligi yetu 25-26. Na wao wamesema kwamba msimu huu wanafuta uteja. Kama mmewafunga mara tano mfululizo basi hiyo ndo ya mwisho ilikuwa ya msimu uliopita. Sasa ni kwa sababu usajili ambao umefanya usajili mzuri.
Unafikiri kwamba inawezekana Simba kumfunga Yanga kwa katika ngao ya hisani?
Simba kumfunga Yanga ni ndoto zake za kila siku. Sawa? Ni sawa sawa mimi na wewe wote tunatamani kuwa kama GSM.
Lakini wamefanya usajili mwaka huu wanasema.
Haina shida, hata mimi napambana najituma, lakini je, uwezo wangu unasadifu kufikia pale ambapo nataka nifikie? Naweza kuwa GSM kesho, kesho kutwa? Sio kweli. Maana yake nini? Uwezo wangu haufiki. Simba uwezo wake haufiki kubato na Yanga kwa sasa. Inabidi ajipe muda, aondoe janja janja, asawazishe uongozi, alete wachezaji wanaofanana na klabu yake, sio umeelewa? Waeke kwanza umoja kati ya mashabiki na timu, sio umeelewa? Hapo ndo aanze kuifikiria kuifunga Yanga, lakini kwa mgawanyiko ule, kwa unga unga mwana zile, kwa tiatia maji zile, itabaki kuwa ndoto ya Alinacha isiyotimia. Na nawaambia wana Simba, you have to lower your expectations. Punguzeni matarajio yenu, mtakuja kuwa disappointed, mtaumia, mtakuja kupigwa 6 mara 6 mfululizo pale Benjamin Mkapa. Yanga hana huruma, Yanga hachoki kumfunga Simba. Yanga furaha yake amgonge Simba. Yanga furaha yake endelee kufanya vizuri na kujitangaza Afrika. Sijui umeelewa? Sasa mimi sijawahi kukinai kukufunga kwa timu yako ile ya kuungaunga ile. Let's assume tunamaliza msimu Young Africans tukiwa na kikosi bora, tumechukua makombe 5 mfululizo. Makombe 5 yote. Tumemaliza na kikosi bora, tumemfunga Simba mara 5 mfululizo. Sawa? Simba anamaliza msimu akiwa hana kikosi bora, hana kombe lolote, sijui umeelewa? Fainali aliyecheza ni Andolute Ndolute, kamkumbe kamkumbe, kamdhulumu mtu wa watu yule nani, Stellenbosch, mpaka leo machozi yake yamemlilia. Sijui umeelewa? Sasa mimi nimemaliza msimu bora, lakini bado nimeenda kutia nguvu tena, nimeenda kuongeza uimara. Maana yake ni niko serious, nimenogewa kupata matokeo mazuri. Sasa wewe unapata nafasi ya kupata dirisha la usajili, unaenda kurukaruka, unaenda kusajili waogeleaji. Leo hii unatamani kumfunga Young Africans. Unaweza ukawa na matamanio. Je, nguvu unayo? Uwezo unao? Simba hana uwezo. Asante. Naitaka lete, ilete, ilete. Jamani, nimeletewa. Nimeletewa. Jamani, fuvu mmeliona? Fuvu hili hapa hili. Fuvu hili hapa. Tulia, tulia, tulia. Hii ni kiwa la kodi. Hey, jamani, kiwa la kodi hapa. Hii kiwa la kodi ukiskani hapa, ukiskani hapa, ili fuvu linakupa nafasi ya kucheka. Ukiskani hapa, fuvu ndo linakuwa linacheka. Ndio ubunifu waliofanya pekee. Jezi kulia. Jezi ina tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Jezi hapa, tulia, jezi hapa. Na hesabu, na hesabu. Jamani, jamani, nilikuwa nataka niwahesabie. Nilikuwa nataka niwahesabie. Hii hapa, hii hapa, hii hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mabango 8. Mabango 8. Hesabu jezi ya Yanga. 1, 2, 3. Bas. Huu ndio usmati tuliokuwa nao Young Africans. Sio umeelewa? Usmati sisi tunawekewa mabango huku. Hakuna sehemu wanaume tunapalinda kama huku. Mo anajitangaza huku kwa wana Simba. Jamani, roho inauma. Mateso, manyanyaso, acheni, kataeni wanangu watani. Mnapelekwa wapi? Mnatangaza biashara huku. Sehemu tunazozilinda, sehemu ghali, sehemu tunazoziheshimu, nyinyi mnaziweka hadharani, mnaziwekea matangazo. Roho yangu inaniuma.
Bwana, unaonea huruma ndugu zako. Baraka. Baraka, pole sana bwana, pole sana. Baraka. Baraka, pole sana bwana. Unaonea huruma ndugu zako.
Wanangu wanaonewa mpaka lini? Wananyanyasika mpaka lini? Mabango yote wanawekewa na bado wana madeni bilioni 87. Kwa nini wananyanyasika? Nimewatoa kwenye tumbo letu, tumewatoa kwenye ubavu wetu, mnateseka. Sisi tunaonea huruma, mnataabika. Jezi na mabango kila sehemu. Utaitwa lini Ikulu na mabango hayo? Utaitwa lini wewe bungeni na mabango hayo? Mnatutia hasira. Ah, kia Mungu. Wajinga ndio wali wao, ndio wali wao.